Waandishi wa habari, habari za sasa hizi. Mambo makubwa ambayo tuko nayo siku ya leo, kwanza kabisa najua nyuma yenu mnaona kuna sura ngeni, kuna sura ambazo pengine kwa kutumia Sokabet hamkuwahi kuwaona, lakini sasa tunakwenda kuwatambua na kina nane. Lakini baada ya hapo kuna jambo kubwa zaidi na la msingi ambalo hii leo limeweza kutukutanisha hapa Sokabet Africa. Sasa hivi ni muda mzuri ambao tunakwenda kuwazungumza ama tunakwenda kuwataarifu kuhusiana na jambo la msingi, jambo kubwa, jambo ambalo nadhani kwa Tanzania Sokabet ndio ya kwanza, kampuni ya kwanza kufanya jambo hili kubwa. Na jambo lenyewe liko vipi ama jambo lenyewe ni lipi? Ni kwamba nyuma yangu naona kuna bango kubwa kabisa, maneno yasemesha official partner Real Madrid na Sokabet Africa. Sasa kwa nafasi hii naomba nitangaze kwamba rasmi tarehe 1 mwezi wa 10 Sokabet Africa imeingia ushirika na timu kubwa, timu ya kimataifa, timu ambayo ni bingwa duniani, ulimwenguni, ambayo inafahamika kama Real Madrid. Nikizungumzia Real Madrid, jamani, tupige basi hata makofi. Yes. Yeah. Ya bana, kwa nguvu zote ni kwamba Sokabet Africa tumeingia ushirika na Real Madrid, na nikizungumza Real Madrid jamani, ni timu ya Ufaransa. Na pengine unaweza kusema Real Madrid ni timu ya Spain. Yes. Ni timu ya Spain. Kwa hiyo pengine nikisema Real Madrid labda kuna mechi, kuna timu ambazo unazifahamu zinashiriki sijui daraja la ngapi. Hapana. Hapa tunazungumzia Real Madrid, timu kutoka Spain ambayo inashiriki UEFA, inashiriki La Liga. Kwa hiyo hiyo ndio timu kubwa ambayo hii leo Sokabet imekwenda kuingia ushirika na timu hiyo kubwa. Na unajiuliza inakuwaje kuwaje Sokabet Africa, kampuni kutoka Tanzania, inakwenda kuingia ushirika na kampuni kubwa? Jibu ni kwamba mabingwa siku zote wanaongea na mabingwa. Wataalamu wanaongea na wataalamu, lugha wanaelewana, kwa sababu kama ni mtu hauelewi kitu chochote huwezi ukazungumza na mtu ambaye anaelewa chochote. Kwa mimi nikwambie tu kwamba Sokabet Africa ni mabingwa hapa Tanzania, na ndio maana tukawatafuta mabingwa wengine katika soka na tukaona jicho letu likatupa kwamba bingwa ambaye atatufaa, bingwa ambaye ataweza kuendana na kasi ya Sokabet ni Real Madrid. Ushirikiano huu ni kwamba kama kawaida kwamba sisi Sokabet katika mechi zao za nyumbani Real Madrid katika ligi ya La Liga tuna dakika 5 za kuonyesha brandi ya Sokabet katika mechi zote za nyumbani. Yes. Katika mechi zote za nyumbani, michuano ya La Liga, Sokabet ina dakika 5 za kuonyesha brandi yake. Ili tuweze kuelewa kitu ambacho tunazungumza, macho yetu yote naomba tuyahamishie kwenye skrini, tuonyeshe kwamba namna gani ambavyo nazungumza ama kitu gani ambacho mimi nakizungumza. Ukitazama hii ni mechi ambayo ilichezwa Jumamosi tarehe 5. Kwa hiyo hivi ndivyo mabango yetu yatakuwa yanaonekana uwanjani. Pembeni kule umeona imeandikwa Sokabet together we play for the win. Kwa hiyo utaona hapo logo za Sokabet zinakuwa zinapita. Na si kwamba zinapita kwa dakika 5 hiyo hiyo, hapana, zinakuwa zina split. Kwa hiyo mpaka dakika 90 zinamalizika, dakika 5 za Sokabet zinakuwa ni kwa ajili ya kuonyesha brand ya Sokabet.
Katika miaka yangu yote ya Sokabet leo nitambe kwamba hatimaye mimi na Madrid tunalipwa na bosi huyu. Ni sasa Madrid alocheza Cristiano, Bale kacheza Benzema, sasa hivi kuna Vinicius Junior. Na moja kati ya email ambayo ameweza kunitumia, alijua press hii tunaifanya Spain, lakini nikamwambia no, tuna kazi kubwa ya kuambia Watanzania kwamba na wao wakibeti sasa hivi na Sokabet wanalipwa pia na bosi ambaye anailipa Real
Kuwepo. Kwa hiyo bwana, kama ulikuwa una mashaka na kampuni hii, ondoa tashwishi kichwani kwako. Sasa sema uko mahali sahihi, kuna ofa za kutosha. Na sisi wachambuzi wa mchongo tutashirikiana na Sokabet, lakini bila kuwaacha nyuma Madrid, kwa sababu muda mwingine tutamchambua MBAPPE kwa undani zaidi.
Nashukuru sana kuwepo hapa. Nafurahi kuona hata nyuso zenu mmejawa na furaha. Mi nimefurahi zaidi kwa sababu juzi kati tu nimemwanzisha mwanangu Project MBAPPE. So MBAPPE better watch out. Namletea J huko. Kwa hiyo I'm very happy kuweza kuungana na Sokabet. Kama tulivyosikia sasa hivi We global baby. Sokabet, yeah, imeweza kutupeleka globally, na naamini kwamba kama tulivyosema mikeka yetu ipo inalindwa na kina MBAPPE, si ndio?
Wakina Rudiger, eh.
Kabisa. Kwa hiyo tuko salama na Sokabet ni kampuni ambayo inaaminika kimataifa, sio locally tu. Kwa hiyo kama tunaaminika kimataifa, ni kampuni ambayo ni safe zaidi katika kubashiri. Nafahamu kwamba wanawake wengi wanakuwaga ni waoga wa kubashiri au unabashiri kwenye blanketi, lakini sisi wa kaskazini sisi tunakuwaga ni kama tunaingia tu tunabashiri, hatujali wala nini. Kwa hiyo nakusihi wewe, I urge you, muingie, weka mkeka wako pale, tubashiri wote kupitia Sokabet.